Wenye afya wahitaji tabibu, maswali yangu yote umeyajibu.
This one is smoking fire. Frank Wendo has just released a new banger. Make sure umekimbia hapa hivi kwa comment section, umeclick the link, ninakupeleka pale, na ukishafika pale kwa Frank Wendo, make sure umefinya the subscribe button. Tufikishe this guy, this a talented man manzi, tufikishe at least 10K subscribers with an immediate effect. Alright, hapa hivi ni kwa Pasta Show, tukimbia pale kwa Frank Wendo to make sure tumefanya ile kitu. The link iko hapa hivi kwa comment section. Watu wangu, umbea umeanza sasa hivi. Banga!
Umeutuliza moyo.
Nitakunwa, nitakunwa, nitakunwa. Ah, tulia tu, nitakunwa. Wanja.
Eti mwita mpenzi. Hapo ni shimoni baba. Wa kumwita mpenzi ndio huyu hapa. Wa kumwita mpenzi ni huyu.
Ona anavyokandwa kichwa jamani. Mambo gani haya tena jamani?
Wasikiaje?
Hmm? Ah, jamani.
Wasikia vipi?
Ah, jamani. No. Yaani bwana hapa munichanganya.
Ladies and gentlemen, I'm your Umbea Master. Karibuni sana, you're watching the leading channel. Of course, it has to be Pasta Show. Thank you for all those who have subscribed to this big show. Of course, Pasta Show, which has set standard East and Central Africa, kwamba you can bring something hot off from the streets and bring it so that other people can also learn from it. I'm Stano and you're watching Pasta Show. Kwa wale ambao hawaja subscribe, kumbukeni tu kusubscribe is free of charge and actually it will cost you nothing. Subscribing to this show is the simplest thing you can ever do. Make sure umeangalia, umeconfirm, kwa sababu nilikuja kunotice most of you huwa mnadhania umesubscribe, kumbe you subscribe. Maybe una watch from your TV or maybe from your phone. Angalia kwamba it's not a red button, it's a black, na pale mwisho iko na ed subscribed. Alright? Kisha keti chini ni kuserve umbea moto moto bila kuchelewa. Mnajua hapa ndipo nyumbani, sote tuna enjoy, na kama una enjoy kumbuka kufanya hiyo kitu na pia kumwambia mwenzako. Usienjoy tu peke yako. Utakuwa ni mtu ambaye uko na ubinafsi mwingi sana. Mjomba, siku njema, siku ingine tumepatana.
Naam. Asante sana, nimefurahi.
Leo nakuona ukija mjomba ambaye uko na tofauti sana na wa last time.
Ndio.
Last time tulikuona umeghadhabishwa, uko na makasiriko lakini leo nimekuona na utulivu.
kabisa,
Hata umemwendea Jack, ukamketisha hapa hata kabla show ianze.
Utulivu nao. Naam. Ndio.
Wanja ukamketisha hapa.
Ndio.
Je, kuna nini tena? Safari yako ya Tanga inaanza lini? Kurudi pale ni Tanga ama ni Vanga?
Safari ya Tanga, Vanga mpaka Tanga bado. Kwanza nikishamaliza shughuli kidogo hapa, mimi nitakwenda Vanga mpaka Tanga. Lakini basi leo mimi nimemwita mjombangu huyu, huyu mtoto wa dadangu huyu, mtoto huyu tumemlea sisi wenyewe. Amepitia majanga mengi sana. Huyu mjombangu nimempigania sana katika maisha yake ya kuwa na mke mzuri, ambaye ataishi naye vizuri. Basi leo nimekuja kumwambia huyu Wanja ndio atakuwa mke wake ambaye ataishi naye vizuri, atamzalia watoto wazuri. Kwanza hebu simama Wanja, zunguruka. Unaona, atamzalia watoto wenye shepu nzuri
Kama huyu Jack muongeleshe.
Kama yeye mama Jack. Na wewe bwana utazaa watoto wa kiume wazuri wenye afya nzuri kama wewe mwenyewe, manake wewe ni bonge. Mama yako pia ni bonge la mwana mama. Kwa hiyo wewe umechukua mwili wa mama yako. Kwa hiyo basi hapa mtakapopata watoto wenu, mtapata watoto wenye afya nzuri na mtasikilizana vizuri. Wewe unakumbuka vile nilikupigania sana kuhusu huyu? Wakumbuka?
Usiinamishe kichwa kwanza kabla sijamaliza maneno, eh? Kwa hiyo mimi nimekwambiaje? Wachana na mambo mengi, wachana na mambo mia mia. Macho yako hapa, hili ndio chaguo lako na mimi pia ndio chaguo langu. Hapa ndio mwanzo wa reli na mwisho wa reli. Umesikia mjomba? Roho yangu itakuwa safi. Huyu Wanja ndio mali yako. Imepita mizengwe mizengwe mingi sana, visanga vingi, lakini huyu huyu ndio atakaye kupoza roho, ndio mtazikana, kufa na kuzikana ni nyie wawili. Urongo kweli Wanja?
Kweli.
Eh?
Kweli kabisa.
Hebu mweleze aelewe kwanza, tabu ngapi mmepitia nyewe katika mapenzi yenu?
Tumepitia mengi sana.
Mikosi mingapi mmepitia katika visanga vingapi? Hebu mfungue masikio aelewe.
Mpenzi wangu Jack, mjomba amekuelezea kila kitu ya kwamba mimi nakupenda sana na nishakwambia na nitaishi kukuambia, mamako asikutie shaka, asikupee wasiwasi.
Ndio.
Kwa ajili mimi niko hapa, mimi niko na wewe kwa undi na uvumba, nakupenda sana.
Yes.
Na nitaishi kukushikilia kama mume wangu.
Yes.
Na niko tayari kufanya chochote chenye unapenda.
No. Unasikia hiyo? Unasikia mwenyewe anazungumza from her inner heart. Wasikia Jack? Jirejelee. Jirejelee mjomba. Jifikirie maisha yako ya kesho baba. Eh? Hapa ndio chaguo lako mjomba. Usidanganywe na kunde na choroko. Hapa ndio penyewe. Amekutamkia mwenyewe. Wewe unasemaje?
Jack, mimi bila wewe mimi si mtu tena.
Unaona? Unasikia hiyo? Umesikia hiyo?
Wanja. Wanja. Najua nimekupenda sana.
Na ninakupenda pia.
Nimekupenda muda wote huo.
Na ninakupenda.
Na nimekupenda zaidi ya vote Wanja. Wanja, hata umekuwa na heshima. Umeheshimu wazazi wangu. Vile ulikuwa unapenda wazazi wangu.
Kabisa nawapenda.
Hata mjomba amekusifu zaidi hapa. Wanja, nakupenda zaidi ya vyote mpenzi.
Nami pia nakupenda kabisa.
Tumetoka mbali na wewe. Tumepitia milima na mabonde Wanja. Hata naomba ardhi pasuke niingie ndani.
Kwa nini tena babe?
Maana nashindwa nitamkosea mzazi wangu jameni.
Usimkosee kamwe. Mzazi ni mzazi. Awe kipofu awe kisiwi.
Lakini Wanja, naomba nielewe. Naumia roho Wanja.
Mimi ni nawe, wacha kuumia roho.
Wanja, naomba nielewe Wanja tafadhali. Maanake Wanja nimekupenda sana zaidi ya vyote. Hivi nasononeka Wanja.
Wasononeka nini na mimi niko hapa?
Maana hata sitaki kumkosea mama yangu. Mimi mwenyewe nimebaki katika hali nyingine yani.
Mmeona wenyewe? Eh? Anampenda. Mmeona penzi limetokea hapa. Mtu mwenyewe anaapa kabisa, eh? Roho yake iko hapa. Ama urongo kweli?
Kweli kabisa.
Eh?
Amesema ananipenda.
Anakupenda. Eh?
Nani pia najua ananipenda.
Si ndio? Penzi ni penzi bwana. Penzi huwezi kulinganisha na mambo mengine. Yeye mwenyewe amezungumza kwa roho yake kwamba penzi lake liko hapa kwa Wanja. Na mimi nimerecommend. Urongo kweli?
Kweli kabisa.
Wewe si unajua? Tunajua ile safari tumetoka ni mbali sana.
Mbali sana mjomba.
Kwa hiyo penzi lenu ndio maisha yenu. Penzi lenu ndio maisha ya watoto wenu.
Naam.
Penzi lenu ndio maisha hata ya sisi wajomba pia tutakuwa na furaha tukija katika nyumba yenu pale. Tukiona mnaishi maisha mazuri bila kugombana, sio kama nyumba nyingine bwana anampiga bibi makofi au bibi anampiga bwana makofi bila misingi yoyote ya maisha katika nyumba. Kwa hiyo penzi ndio hili. Umeona?
Naam.
Penzi ndio hili. Wewe na Jack mapenzi yenu Mwenyezi Mungu alikuwa ashayapanga.
Nami namheshimu sana. Namheshimu sana kama my future husband.
Yes.
Yaani footsteps zenye mamangu amenifunza hizo ndio nataka pia mimi nifuate.
Ndio. Fuata hizo.
Yeah.
Eh?
Amenifunza mzee unamheshimu. No matter how he is, bado ni mzee wangu.
Ndio. Lazima uheshimu wazazi wako.
Yeah.
Baba yako na mama yako ndio siku zao katika hii dunia ifanyeni iongezeke. Usidharau baba yako wala mama yako. Urongo kweli?
Kweli.
Heshima kwanza. Maanake hao ndio wamekuleta katika ulimwengu huu. Kwa hiyo usipowaheshimu mambo yako mambo yako yatakwenda vibaya. Ama vipi?
Kweli.
Ndiyo hivyo.
Naomba ukae.
Pole. Nimekukosea, pole na kuomba msamaha.
Husna niache.
Aki na kuomba msamaha, pole. Naomba unisamehe. Haya yote sikuwa nafanya kwa kupenda kwangu. Ni hali ya mapenzi.
Kupenda kwa nani?
Hali ya mapenzi tu ndio ilikuwa imefanya nifanye.
Kwani wewe ndio unajua kupenda, mimi sijui?
Aki pole, na kuomba msamaha, pole. Aki nisamehe. Naomba unisamehe.
Eh, yawa, utaniangusha msichana.
Pole.
Kwani mimi sijui kupenda, wewe ndio unajua kupenda?
Haya yote sikuwa nafanya kwa kupenda kwangu.
Nishaelewa, lakini pia mimi najua kupenda. Jifunze pia adabu na heshima. Pia mimi najua kupenda. Sawa, pia mimi najua kupenda mrembo.
Aki mimi naomba tu nisamehe. Kama utakubali ni nakuomba tu msamaha.
Msamaha ya nini? Si ulitenda?
Nilikukosea. Haikuwa kupenda.
Huku utakuja kuniomba msamaha.
Vita kama hii. Hata sipendangi kupigana na mwanamke
Hata sipendangi kupigana na mwanamke mwenzangu. Nini ilikufanya ukapigana?
Nisamehe.
Uliona wewe mwenye nguvu, si ndio? Kwa hivyo sasa mimi nikasema mwenye nguvu mpishe, si ndio? Nisamehe, nisamehe na kusamehea nini? Si ukitenda ulikuwa unajua kenye unafanya.
Mpenzi wangu, nimekuja kukuomba msamaha. Haya yote nilikuwa nafanya kwa mapenzi yako. Ni mapenzi imefanya nifanye haya yote.
Naomba ukae chini. Naomba uketi hapa. Keti hapa. Naomba ukae kwa kiti. Ukae hapa. Naomba ukae chini hapa. Mambo ya soda achana nayo. Hizo sharubati achana nayo baadaye. Chukua jamvi tena.
Umesikia mawaidha yangu niliyokupa? Chaguo langu ni hapa. Ama vipi? Lakini hapo baba waona kule Taki kulitokea tetemeko la ardhi. Basi hilo ndio tetemeko la ardhi baba. Kama wataka uzame kenye kifusi uje utolewe na kreni hapo ni shimoni baba. Hapo ni shimoni nakwambia. Utatumbukia, hamna kitu pale. Hapa ndipo penyewe. Angalia mwenyewe. Angalia mwenyewe. Na mtoto amekwambia kabisa wewe ni wewe.
Lakini hapo baba uende ingia kisimani ukifa ukiwa hai.
Mbona mjomba?
Nimekwambia hivyo baba. Mwenyewe fikiria sasa kwa makini, uangalie. Angalia mchezo vile unavyokwenda sasa. Nimekwambia Wanja ndio chaguo langu. Umesikia bwana? Urongo kweli?
Kweli kabisa.
Na yeye mwenyewe, wewe mwenyewe pia umezungumza mbele yake hapa. Shida mlizopitia, matatizo mliopitia, Na raha mlizopitia. Sasa leo ndugu yangu leo ndugu yangu wataka kuingia kwenye kisima ufe ukiwa hai.
Mjomba, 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 mjomba yani.
Ndio uone twasema kuwa ishi uone mambo mengi katika hii dunia. Kuishi kwingi kuona mengi. Kuishi kwingi kuona mengi. Basi mengi ndio haya niliyokuambia.
Mjomba yani kabisa.
Wanja Wanja ndio mwenyewe. Umesikia hiyo? Wanja ndio mwenyewe.
Mjomba, unajua hali yangu ilivyo sasa hivi mzee. Hivi ndio unavyo, unajua hali yangu ilivyo mzee. Mzee, nakuuliza swali, hali yangu uelewa ilivyo mzee sasa hivi?
Hali gani? Mimi hali yangu nishamaliza, nikasema Wanja, hiyo ni hali yako labda.
Karibu mjomba.
Lakini hali yangu mimi ni Wanja ndio chaguo langu.
Asante. Mpenzi.
Waona? Smiling wapewa hiyo. Mnyweshe.
Jamani mpenzi.
Mnyweshe.
Mpenzi wanchanganya mpenzi.
Mnyweshe. Alafu unaona hiyo?
Napenda sana.
Hata kinywaji wanyweshwa. Mjomba bado hujashtuka tu bado.
Mjomba, mjomba wanchanganya kabisa mjomba yani.
Ama kweli penzi hatari. Nimekwambia hapo hapo. Haya.
Basi siwache hata binti ajiongelee mwenyewe basi mzee.
Husna. Sika soda.
Kunywa soda.
Wanywa hunywi.
Asante.
Kunywa usijakate roho bure.
Sika soda.
Tamwaika soda. Wa Husna.
Asante, asante.
Husna. Sijui nikunywe soda.
Siwezi ya kunywa hiyo soda, weka hapo chini.
Husna.
Kalisha hapo chini.
Na kunywa soda utaki?
Asante. Nimeshukuru.
Mwenyewe kunywa soda.
Sharubati.
Oh, sharubati.
Na mjomba. Basi ushaongea sana mzee yani.
Lazima niongee sana. Ndio kichwa chako kijue unaelekea wapi na unatoka wapi. Sawa?
Sasa mzee ushanieleza yote nimekusikia.
Nishakueleza.
Naam. Sasa mzee wangu mimi uniacha katika hali nyingine yani nashindwa vipi yani sasa ushaelewa? Yeye yupo na yupo.
Vipi kivipi?
Sielewa yeye yupo na yupo.
Lakini nimekwambia huyo yupo ni shimo. Waenda shimoni baba.
Mtoto mashallah.
Mnyweshe tena.
Salala.
Mnyweshe. Hata smiling wanyweshwa hamna smiling bab mjomba.
Mzee nifanya na baki tu yani.
Smiling hamna. Wanyweshwa lakini bado umekuwa glume. Vipi? Mimi nakunywa hapa nafurahi. Kwa sababu chaguo langu ndio huyo.
Mambo gani ya mzee wangu?
Mpate watoto wenye nguvu. Watoto wenye afya. Angalia shape yenyewe baba.
Sielewi maana yake yani. Maana yake
Elewa sasa, kama uelewi sasa elewa.
Sasa mbona jitetea huyu pia?
Uelewi nini?
Ajitetea nini hapo? Ni wataka kufa ukiwa hai?
Mambo gani?
La haula.
Ndio.
Sasa bwana mimi nitapasuka msamba hivi jamani.
Hapo ni shauri yako. Lakini kama unataka kwenda shimoni, enda shimoni sasa.
Jamani nitapasuka msamba. Huyu mtu mmoja jamani mambo gani haya?
Tukuzike ukiwa hai.
Tosha, nashukuru. Yaani kila mmoja atakuonesha mapenzi yake.
Lakini inajulikana ni wapi? Inajulikana ni wapi? Wapi inajulikana? Mwanzo wa reli na mwisho wa reli ni wapi? Hapa, hapa, hapa. Mwanzo wa reli na mwisho wa reli ni hapa kwa Wanja.
Sasa huku na pambo, huku na pambo na
sasa jipambazue mwenyewe sasa.
Ujiwaze na ujiwazue Tumetoka mbali sana.
umeweza kutema.
Jamani, mambo gani haya jamani?
Mambo ni hayo hayo.
Jamani mnichanganya sasa unajua.
Yaani mimi nafika, mimi nakupenda kiwango yenye mimi naweza toka kwetu niende nikuje kwenyu. Imagine hiyo ni mapenzi gani?
Do.
Love. Hiyo ni mapenzi gani?
Jamani.
Hata mimi nakupenda. Chana na huyu.
Jamani.
Kumbuka tu mali tulitoka.
Yaani mnanipa mchecheto kama nini hasa
mdogo bado wewe.
Basi naomba kautulie hapo tu. Jamani.
Wanja mwambie mpe maneno yake. Wanja.
Unajua ninabaki nashangaa sasa hivi yani.
Yaani mimi nikakosea wazazi wangu heshima, ukweli urongo. Nikatoka kwetu kama hata wazazi wangu hawajui mimi niko wapi. Kwa ajili ya mapenzi langu kwako. Ndio mzazi wako, mamako mzazi ameniendesha kiwango gani? Na bado nakupenda.
Bado anavumilia.
Sijaachana na wewe, navumilia tu.
Matusi mangapi? Lakini mtoto amevumilia.
Babangu huko nyumbani anasema sijui what is between you and my mom. Nikasemaje, I don't care simply because nakupenda, si ndio?
Jamani,
mapenzi yako.
Mpaka baba yake ameamua.
Jamani, mimi mtu mmoja jamani,
nakupenda. Mimi nakupenda haki.
Jamani,
kumbuka tu tukiwa wadogo tukicheza.
Jamani Husna.
Udogo zilipendwa zamani hiyo. Hiyo ni upepo wa zamani. Hata kama mlikuwa wa
siwezi peke yangu.
Jamani.
Hiyo imepitwa
Mpenzi we. Nakupenda we.
Bwana munichanganya kabisa manake.
Peke yangu.
Yaani Mzee Saidi, mambo gani ya Mzee Saidi?
Sikiza wimbo. Sasa ni aje? Hebu sema sasa.
Sasa unajua shida mmoja.
Wako wewe.
Uwanja tutoka naye mbali sawa, tumpitia milima na mabonde, unaona? Lakini huu pia sasa unajua kipenzi cha mama, unaona? Na wala sitaki kumkosea mama, unaona? Labda mama yona mbele pia. Sasa natamani hata ardhi zipasuke nijifiche ndani jamani. Jamani mimi mtu mmoja nitakuwa.
Utaamua.
Wanja huyu Husna huyu. Haya.
Mwangalie
yeye yupo, Husna yupo, haya itakuwaje? Asante Husna. Jamani mambo gani haya jamani? Sirai jamani, lakini sasa mambo gani? Mnichanganya nyinyi. Hii si mizengo hii bwana. Wewe Mzee Saidi. Si mizengo hii.
Kimya ufikirie. Wala usiseme kitu. Wewe nyamaza kimya. Alafu tafakari mwenyewe katika kichwa chako.
Jamani, samazeni sana mnaonyesha mapenzi mengine sijaiona jamani. Lakini kweli ninachanganyikiwa manake hapa pia sasa. Sasa nitakunywa. Tulia tu nitakunywa. Wanja.
Muita mpenzi. Hapo ni shimoni baba. Wa kumuita mpenzi ndio huyu hapa. Wa kumuita mpenzi ni huyu.
Ona anavokandwa kichwa jamani. Mambo gani haya tena jamani?
Wasikiaje?
Jamani.
Vipi?
Jamani. No. Yaani bwana hapa munichanganya manake hapo walai tena.
Wajichanganya mwenyewe.
Basi kwisha basi.
Wajichanganya mwenyewe.
Wanja, jamani. Mambo gani haya tena? Basi jamani. Basi tulia. Tulia basi, tulia basi. Tulia.
Baby nisonge kidogo.
Wanja tena mambo gani tena Wanja Jamani Wanja.
kidogo.
No. Bana Mzee Saidi, leo mko mpango gani leo mwana?
Angalia shape kwanza.
Wajihisi vipi?
Mimi sina maneno mengi bwana. Kama nilivyokuambia. Wanja mmetoa nambari.
Lakini sasa huu ni kipenzi cha mama, ushajua?
Kipenzi cha mama nini?
Manake mama ndo kidogo kaniletea mpenzi, unaona?
Cha mama huwezi
kaa kimya utafakari. Kaa kimya utafakari.
Vipi na mchanganya tayari hivi mwanangu.
Sasa wewe mwenyewe wajichanganya.
Hebu weka hii mguu wako hapa tafadhali.
Ah, jamani. Ah, mtanimaliza jamani.
Hapana.
Ah. Oh. Jamani mtanimaliza jamani. Ah. Mambo gani haya jamani jamani eh?
Angalia huyu, sura unaiona hapo, sura waiona
Hebu ngoja nia dhamira ni
hapa. Hebu angalia, muangalie, so muona Wanja, muangalie Wanja, muangalie Wanja, hebu muangalie Wanja.
Sawa sawa. Niangalie.
namuona Wanja.
Unamuona macho yake vizuri, nywele zake.
Eh, yule yule tunamjua.
Niko vipi?
Na yule yule namjua tu.
Haya, hapo kwenye shimo unapaona?
Eh, kabisa yule mwenyewe namjua.
Kwenye shimo kuna giza.
Ah, bwana mzee.
Kwenye shimo kuna giza, jicho huoni.
Waona vipi? Mpenzi wangu.
Angalia
Ah, jamani, mnataka niua jamani eh?
wenyewe wajiua, lakini angalia mwangaza ndio huo.
Asalala. Sasa mzee bwana munichanganya kabisa wewe. Hmm? Munichanganya maanake sasa hivi.
Nimekuambia Wanja ndio chaguo lako.
Eh. Sasa mzee.
Mimi ndio chaguo langu babe. Sonja mari tumetoka.
Hakuna cha chaguo lako na mimi baby. Unaniona tu hata mimi nakupenda.
Ah, no, sawa, naomba ukae.
Nakupenda.
Sawa, naomba ukae.
Hivyo
Naomba ukae. Naomba ukae.
hata macho huoni, hujui hilo shimo, bado hujafikiria tu wewe.
Mzee munichanganya kabisa wewe.
Kila nakuheshimu kama mume wangu.
Manake nyote hapa sielewi.
Mimi sikuchanganyi, mimi nishakwambia chaguo. Wewe si wajua miaka mara ngapi nimekupigania?
Wewe ni nani unataka?
Mara ngapi nimekupigania mjomba? Mara ngapi nimekupigania mjomba? Mara ngapi nimekupigania mjomba?
Hakuna cha kupigania hapo. Sema wewe.
Tafakari mwenyewe baba.
Sema unapenda nani? Lakini mimi nakupenda pia.
Waota kungali mchana, wenzako wanaota usiku, wewe waota mchana.
Chagua.
Nimekwambia chaguo lako, chaguo langu mimi ni Wanja. Wewe unachagua kitu hata jicho huoni, wanyweshwa hujui wanyweshwa nini, na wewe wafungua mdomo tu kama mamba. Unamwona Wanja? Wanja unamwona lively, rangi ya sharbati. Sasa leo wewe wataka kwenda kujitumbukiza kwenye shimo, shimo la giza. Shimo la giza. Tafakari bwana, tafakari sana bwana mjomba.
Najua kenye unapenda, najua kenye unachukia. I know your dressing code. So, mi ndio perfect kwako.
Hata mimi sinajua, hebu angalia tu mavazi ya kiheshima.
Najua unapenda pilau.
Unaona? Mavazi ya kiheshima. Mimi nakupenda hata kama ni nguo, nitakufulia vizuri sana.
Wapenda vazi wewe, wapenda heshima.
Hebu kumbuka tu mahali tulikotoka, tulikuwa na wewe.
Kumbuka nimekupea chance ngapi? I've been giving first, second, third chance yote yenye unataka simply because nakupenda.
Ndio,
Mpenzi, mimi nakupenda.
ndio,
Nakupenda sana.
ndio,
Nilihama kwetu nikaenda nikatoroka kwetu juu yako.
yes.
Tukakosana na babangu kwa sababu yako, sababu nakupenda.
Hebu kumbuka tu hata venye tuliongea na mama.
Si unaona wewe mpenzi?
Si ulikuwa tu ulisikia yote mama alisema. Mimi nakupenda haki. Nakupenda na nitakufanyia yote unataka, mimi nitakufanyia.
Babe.
Chochote unachotaka nitakufanyia.
Babe, kumbuka siku ulinipeleka out. Nilikwambia nini? Nilikuahidi nini babe?
Mpaka ukalala kwao wewe mjomba,
Hata ukilala kwao, mimi nakupenda.
Love.
Ni mapenzi tu, hali ya mapenzi,
mjomba, mpaka ukalala kwao kule kwa
Love, kumbuka.
mapenzi tu.
mama, walishwa, walala,
Hebu fikiria tu hali ya mapenzi.
Mpenzi wangu, kumbuka nilikuahidi watoto wangapi?
wewe huoni hiyo?
Nilikuahidi watoto wangapi babe?
Mpenzi siuamue. Wewe wampenda nani?
Nilikwambia ukitaka watoto 20, ukitaka watoto 30, I'm ready.
Mimi nakupenda.
Yes, yes.
Changanya kabisa.
Uamue ni nani unataka. Sema. Unasikiaje? Leta nikukunyishe.
Nimekupea chances ngapi babe?
Kunywa tu kidogo
Na
Nitakunywa.
kidogo kidogo.
chances yote yenye unataka in my life nitakuwa nakupea. Simply because nakupenda. Utapata wapi mwanamke mwenye atakwambia eti nitakuzalia watoto 7, 10? Simply
Watoto si hoja. Wacha aongee mambo ya watoto. Watoto si hoja.
babe, watoto ni matunda ya mapenzi. Bila mapenzi hakuna watoto.
Hebu kumbuka tu mahali tulitoka, tulikuwaje huko. Hebu fikiria tu vizuri. Aki mpenzi, fikiria tu mahali tulitoka. Hebu kunywa tena kidogo tu. Acha kufikiria mingi, kunywa.
Wafungua tu mdomo tu wewe.
Hebu kidogo tu, kidogo nikukunywishe tu peke yangu mimi. Ona venye nimefunika.
Jamani.
Wafungua mdomo tu. Hujui kama umekorogewa, wapewa vitu vya kuharibu akili, eh? Lakini baba, tafakari baba kwa makini.
Fikiria mingi. Acha kufikiria sana.
Tafakari kwa makini baba. Usiingie shimoni ukiwa hai. Waingia shimoni ukiwa hai baba.
Kwa roho.
Nĩngwendete mwendwa wakwa, nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe, ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete mwendwa wakwa, nĩngwendete.
Sema yote unakuwa kwa roho. Sio yaseme hapa. Acha kufikiria ni kunywa soda. Unasikiaje? Unasikiaje wewe? Uongee.
Nakupenda sana. Siwezi ishi bila wewe na unajua hivyo. Nilihama kwetu juu siwezi ishi bila wewe na unajua hayo.
Na pia sitaki kumkosea mamangu.
Nimwambie. Lazima uheshimu mamako.
To make the matter worse, babangu mwenye alikuwa anakataa unioe ashakubali.
Hata mimi nakupenda.
Kwa hivyo sioni pingamizi yoyote.
Wanja tumetoka naye mbali Wanja.
Babangu ashakubali. Mimi mwenyewe nilikubali kitambo.
Kumbuka huyu anakudanganya. Nakumbuka wakati alienda alikuwa wapi? Alikuwa na mwingine. Mimi nakupenda, achana na huyu. Nakupenda. Ile mpenzi yenye nitakupea hutaamini. Acha kunyamaza.
Siwajua hivyo babe.
So aongee. Nafikiria nini?
Love. Wawaza nini niko hapa? I'm your painkiller.
Yes. Painkiller ni Wanja.
Painkiller ni mimi.
Painkiller ni Wanja. Painkiller ni Wanja.
Uamuzi wako ni gani?
I'm your painkiller.
Unanipenda?
Si unajua hivyo.
Mimi ni mpenzi, si ndio?
Ukiwa na stress, I'm here.
Ni mimi. Hebu niangalie. Hebu angalia huku. Nampenda nani? Mimi, si ndio?
Ukihisi njaa, mimi ni maji yako.
Sawa, fikiria nini? Nafikiria nini? Niko hapa. Acha mafikirio mingi.
Babe, nikiwa nawe hata siwezi hisi njaa. I'm full. Nasikianga tu nimeshiba.
Siongee. Ni nini mbaya? Unafikiria nini?
Cha kuwaza babe, sinawaza nini?
Mpenzi. Achana na huyo. Ni mpenzi wangu. Hebu unasikiaje kwa roho? Unasikiaje?
Sikiza mjomba. Sikiza mjomba. Wamuona Wanja hapo? Hebu mwangalie. Wamuona? Wamuona sawa sawa? Wamuona sawa sawa? Ah, waona sura yake huioni. Na pale pale unapaona? Hata jicho huoni. Kwa hiyo fikiria baba. Nimekwambia huyu ndio mwenyewe. Mwanzo wa reli mwisho wa reli.
Painkiller yako.
Ndio. Nywele unaziona pale nzuri, eh? Shepu ndio hiyo unaona, lakini hapo unaona nini wewe? Waona mavazi tu. Kwa hiyo tafakari mjomba. Mjomba tafakari. Usije ukajuta.
Waniwaza nini?
Usije ukajuta.
Wanifikiria babe? Acha mawazo mingi. Niko hapa, unawaza na nini?
Mtu apenda kitu kile anakiona.
Unanifikiria mimi, si ndio? Nafikiria mimi ama nani? Ni mimi, si ndio?
Acha mawazo mingi babe.
Kwa mawazo, stress ni ya nini? Siyaseme haya yote yako kwa roho yako.
Unaona?
Yaseme.
Wanja anakufanyia masaji ya kichwa vizuri, atulize akili yako yani, iwe sawa sawa. Angalia na anakupapasa vizuri, anaonyesha upenzo, unaona yeye ni maanake amesema wewe ni yeye.
Mimi yeye.
Ndio.
Na yeye ni mimi.
Wewe nini bwana mjomba? Wataka kwenda shimoni? Wataka kwenda shimoni? Basi nenda shimoni. Tutakuzika ukiwa hai.
Mwambie ni mimi, roho yangu huyo.
Acha kuwaza mingi babe. Utapata stress, utapata ulcers, of which siwezi taka upate.
Ndio. Wabembelezwa bwana. Lakini fikiria akili yako ni wapi?
Acha mawazo. Mali ndio hii hapa. Chana na wewe.
Unajua mimi najua kusamehe sababu nimekusamehe mara kadhaa. So hata kwa mboma najua kuna kupanda na kuna kushuka. Simply because nimerun na wazazi wangu. So kama kutakuwa na issue yenye itakuwa ina arise tukioana, tutakuwa tunaisolve very comfortable. Babe.
Mzee mwenyewe ameleta. Wewe bado tu hujafunguka macho. Mjomba, bado hujafunguka macho bado.
Fungua roho yako, mimi nakupenda. Mimi nakupenda kimpenzi. Hebu kumbuka tulikotoka.
Hayo mambo ya kizamani hayo. Eti mlikuwa sijui nini na nini. Hizo zilipendwa hizo. Tunasema present time. Present time ndio hii. Na mwenyewe ndio Wanja. Wewe unapenda kitu ukioni, basi wewe utakuwa mtu mwingine wa ajabu. Utapenda kitu hata uoni, hata jicho. Hata shamvu uoni la kubusu hivi. Hamna, lakini angalia hapo. Hata yule unemnywesha anakuwa unamuona. Sasa wewe onyeshwa kitu uoni kitu. Ama kweli.
Acha mawazo mingi. Nimekuambia nikiwa karibu na wewe hufai kuwaza. Unawaza nini na mimi niko hapa? Kama unawaza maneno ya watoto nishakwambia nitakupa watoto. Kama ni wazazi wangu unawaza washakubali unioe. So hufai kuwaza chochote.
Kujipa mawazo mengi bwana. Ya nini kutupa mawazo mengi bwana? Kujipa mawazo mengi. Ya nini kujipa mawazo mengi bwana? Mjomba. Ya nini kujikondesha na mawazo?
Mpenzi. Roho yangu huyu.
Jack, you know uamuzi.
Cha kwanza kuna soda ndio aweze kuongea. Maliza yote. Yote.
Stano. Kumbuka Wanja. Ndio, tumepitia milima na mabonde.
Naomba tu. Ladies and gentlemen, let's meet into our next episode. Ukitoa uamuzi. Jack afanya uamuzi. Je, ni Husna ama ni Wanja? Ni Husna ama ni Wanja? Hilo ndilo swali kuu. I'm Stano, your Umbea Master, and you're watching Pasta Show. Subscribe, Like the video and drop your comment. What do you think?
Painkiller mwenyewe.
Yeah?
Painkiller mwenyewe.
Ati nini, Husna?
Mi nampenda Jack, ni wangu. Huyu ndio Jack. Suseme uamuzi.